Yes, karibu katika Nia Sports ambayo inakusogezea habari zote za kimichezo iliyotokea ndani na nje ya mipaka ya Plus 255 nikimaanisha Tanzania. Sasa leo kikubwa kinachotrendi katika mitandao ya kijamii na nchi ya Tanzania ni kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison aliyekuwa mchezaji wa Yanga na sasa ni mchezaji wa timu ya Simba Sports Club, ambapo alikuwa na kesi kwamba Yanga wakisema ni mchezaji wao halali na amekwenda kwa timu ya Simba kusajiliwa ingali alikuwa na mkataba katika timu ya Yanga. Sasa siku ya jana hukumu ilitoka ama matokeo ya kesi ilitoka na Yanga ikathibitika au ikaonekana kwamba haikuwa na mkataba na mchezaji huyo Bernard Morrison. Sasa Yanga walitakiwa wamlipe Morrison kiasi cha shilingi dola 3,000 ambacho ni dola 30,000 ambacho ni kiasi walitumia kumsajilia na kumleta katika timu ya Yanga katika misimu mitatu iliyopita, ambapo Dar es Salaam Young African ndio ilimpata kiungo huyo mshambuliaji ama winga huyo Bernard Morrison na kuchezea timu yao au klabu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa kingine kilichofanya watu washangae sana ni kuhusiana na Bernard Morrison. Ni mtu ambaye amekuwa ni wa matani matani na timu ya Yanga na mwenye vituko sana na kuibeza hizi siku za katikati hapa, lakini sasa Morrison alitumia nafasi yake kama mchezaji na binadamu kuishukuru timu ya Yanga, na ni mara ya kwanza tangu ametoka katika timu ya Yanga kuishukuru Yanga. Amewashukuru Dar es Salaam Young African kwa kumlea na kwa kumsapoti katika kila hali na kuwa naye katika klabu. Na nukuu maneno ya mchezaji Bernard Morrison, alisema hivi, na nukuu: "Kuna mwanzo na mwisho wa kila kitu, hakuna kinachodumu milele. Wote tulisubiri mwisho wa haya kwa uzuri na kwa ubaya. Mwisho wa hofu na mashaka yote umefika. Nataka kila mtu ajue jinsi gani na washukuru Yanga kwa nafasi walionipa kuwakilisha na kuvaa nembo yao. Kuna yote Tanzania alijua kuhusu kipaji changu? Hakuna. Ila hakuna yoyote aliyejua kuhusu kipaji changu Tanzania, hakuna. Ila kocha Luc Eymael alinionyesha na kuleta kipaji changu mbele ya uso wa Tanzania. Asante sana kocha kwa kuniamini na kunifanya kuwa bora. Kuna msemo kule Ghana unasema hivi, daktari mbaya aliyekujali hadi alipotokea daktari mzuri anatakiwa kukushukuru au kushukuriwa, hata kama alikuwa mbaya, alikufanya uwe hai hadi mzuri alipowasili. Hii ni rasmi niseme kwamba asante Yanga Sports Club na yeyote aliyenifanyia ni tabasamu au wale walionipenda katika klabu yao. Siwezi kusahau upendo wao kwangu kutoka kwa mashabiki wao. Hakuna kinachopatikana bila kutafutwa, aliandika Bernard Morrison, mwisho kunukuu. Sasa hiyo ni moja kati ya comment na ujumbe alioacha Bernard Morrison kupitia mtandao wake wa Instagram kuwashukuru wananchi, yani Dar es Salaam Young African. Na kingine kilichotokea na kilichojiri na kilichotrendi katika mitandao ya kijamii ni aliyekuwa mke, sio aliyekuwa, ni mke wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni hayati kwa sasa. Imethibitika na imeonekana kwamba ni shabiki wa Yanga baada ya siku ya jana. Mwenyekiti wa Yanga Mshindo Msolla alimpelekea jezi ya wananchi na kuonekana kwamba ni mshabiki wao na kuthibitika kwamba ni mwananchi mwenzao. Sasa imeonekana kwamba kuna viongozi mbalimbali na wengi wa kiserikali ambao ni washabiki na wameshindwa kuzuia hisia zao na mapenzi yao kwa timu ya Yanga, ikiwemo rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, kuna waziri wa fedha kina Mwigulu Nchemba naye pia ni shabiki wa Dar es Salaam Young African, na viongozi mbalimbali wameshindwa kuzuia hisia zao dhidi ya mapenzi na timu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hizo hapo ni moja kati ya updates zilizotokea katika mitandao ya kijamii na katika nchi ya Tanzania zilizorindima. Na tukiangalia kuna mchezo unaokuja mwezi wa 12 ambao ni dabi ya Simba na Yanga. Kutakuwa kuna dabi ya Simba na Yanga itakayochezwa katika uwanja wa Taifa. Sasa kutokana na tetesi hizi za usajili ambao zinaonekana kwamba Chama anarudi Simba au Yanga, watu wanataka kuoneshana ubabe wao siku ya mwezi wa 12, nani ataibuka kidedea na kuchukua alama tatu. Tuliona mwanzo wa msimu kufunguliwa ambapo ulichezwa ngao ya jamii, Yanga aliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Simba. Sasa watu wanasubiri Bernard Morrison kuwa huru rasmi na mchezaji wa Simba atafanya nini?
Katika mechi ambayo inakwenda kufanyika mwezi wa 12 ambao ni dabi, na viungo ama wachezaji wote waliosajiliwa na timu hizo mbili wameonekana kuwa bora, wakaonyesha ubora wao katika dabi ya Kariakoo. Hii hapa ni Nia Sports ambayo inakusogezea habari zote za michezo zilizotrendi mitandaoni. Mimi naitwa George Mirambo, utanipata Instagram pamoja na Facebook. Bye.